Binti, tangia nikuokote sikupata muda wa kukuuliza. Huu nahisi ni muda mwafaka. Wewe ni nani na pale msituni ulifuata nini?
Nilikuwa nakusubiri wewe.
Kwa nisubiri mimi?
Ndiyo, nilikuwa nakusubiri wewe ili nikuangamize.
Kwani wewe ni nani?
Mimi naitwa Samara.
Samara? Samara yupi?
Unakumbuka miaka 7 iliyopita ulifanya tukio la ubakaji wewe na wenzako?
Vipi ndugu yangu, mazao yako yale?
Ah, alo ndugu yangu wewe acha. Yaani mazao, yani mwaka huu kama sio kuingiza gunia 20, gunia 30, lakini nimeambulia gunia 4. Na gunia 4 zenyewe wavunaji sijui wa nini wa nini, unavuna unakuta ndani unaweka gunia 2. Zote zimeishia. Yaani wewe acha tu.
Sasa ndugu yangu, kuna kitu mimi nataka nikwambie. Ila kama nitakosea naomba unisamee.
Sawa. Sawa.
Jambo hili la umuhimu, yani tuache masiala, jambo ni la umuhimu. Sawa?
Sawa.
Kuna mzee anatoa pesa. Serious, hichi ninachokwambia ni cha serious kabisa ndugu yangu. Kuna mganga anaitwa mganga Kimbudu.
Najua ndugu yangu. Waganga yani sio tena sasa hivi kazi ni ngumu sana. Waganga sio kuwa wanakuja tu wanatuigizia mradi wachukue pesa zetu.
Umesikia ndugu yangu? Ninachokwambia mimi ni cha serious na nimekiona na bado naendelea kukishuhudia. Kuna dogo anaitwa Daudi, usione anamiliki malori na pesa zile, ni kwa sababu ya mganga Kimbudu. Kama uko tayari, ndio maana nikaamua nije nikwambie ndugu yangu, kama uko tayari twende, ila kama hauko tayari niko tayari kwenda mimi, na kwa masharti aina yoyote.
Basi sawa, wanasemaga mchuzi wa mbwa hunywa wa moto. Twende, si unapafahamu?
Napafahamu vizuri sana, kashanielekeza.
Twenzetu kama
Twende ndugu yangu. Mzee, sisi tumekuja bwana, tuna shida. Shida yetu tunataka utajiri, yaani tunataka pesa. Tunakuomba tusaidie mzee wetu.
Tatizo dogo sana hilo kwa mganga Kimbudu.
Sawa mganga.
Kabla sijawapa dawa, sharti la kwanza,
Ndio.
kabla ya hiyo dawa inabidi mkafanye mapenzi na binti mwenye miaka 13.
13?
Ngoja niwapatie hiyo dawa inayotakiwa. Najua nyie wote wamoja, si ndio?
Ndio.
Hii dawa inabidi mpake kwenye nyeti zenu ndio mfanye hilo jambo. Sawa?
Sawa mganga, tumekuelewa.
Sawa.
Mkikosea hayo masharti, kitakachowatokea msije mkaniomba msamaha.
Sawa mganga.
Nimemaliza. Naombeni sadaka yangu, mnaweza mkaenda.
Sawa mganga.
Msaidiani! Nyie kina nani? Nyie kina nani? Msaada! Msaada!
Oya, tulia hapo. Niangalizie huko watu mlangoni.
Msaidiani!
Tulia.
Msaidiani!
Acha kelele.
Msaidiani!
Tulia.
Msaidiani!
Inua mapaja.
Msaidiani! Msaidiani!
Inua. Inua miguu.
Msaidiani! Msaidiani! Msaada!
Oya, cheki ramani huko.
Msaada! Msaidiani! Msaidiani!
Tayari ingia hapo na kuchekia.
Msaidiani! Msaidiani! Niache! Niache! Niache!
Oya, vipi? Mbona kimya?
Ah. Mimi sielewi mwanangu.
Uelewi nini sasa?
Ushaua mwanangu. Inuka tuondoke, ushaua. Inuka tuondoke babu, twende, unafunga mkanda nini? Tuondoke. Tuondoke. Mganga.
Naam mtaalamu.
Tushafanikisha lile jambo ulilotuambia, kila kitu tushamaliza.
Mna uhakika mlichokifanya?
Ndiyo mganga.
Ndio mtaalamu.
Tumemaliza kama ulivyotuagiza. Tumefanya vile vile. Ndio maana tukaamua kurudi tena baada ya kumaliza kile ulichotuagiza.
Sasa kwa taarifa zenu, najua kila kitu kinachoendelea. Mimi niliwaambia mkabake. Nyie mmeua, uongo?
Mtaalamu, angalia jinsi ya kufanya hapo ili tujue tunafanyaje. Hiyo ni imetokea tu ajali kazini imetokea. Sasa fanya hapo cha kufanya hapo ili tujue tunafanyaje. Si unajua tena malengo tu.
Tunakuomba utusaidie mganga.
Ya.
Mmeshakosea masharti. Hivyo mizimu imekasirika. Kwa hiyo siwezi nikawasaidia tena.
Mganga, hakuna njia yoyote ya kutusaidia?
Labda nikaongea na mizimu kama itakubali, na kama itakubali nitawatumia ishara ya nyoya la kuku. Nitawaashiria mizimu imekubali, mnaweza mkarejea tena. Ila kama mtaona ishara yoyote, basi mizimu mjue imekataa.
Kwa hiyo ndugu yangu tunafanyaje? Swala kama hivyo tumefeli. Mimi nilikwambia fanya taratibu ili lengo tupate pesa. Umeona sasa ndugu yangu? Eh? Nilikwambia fanya taratibu lengo tupate pesa. Wewe unafanya ndugu yangu yani hapo.
Mimi sijajua ndugu yangu kama.
Kwa nini usijue wakati nilishakwambia?
Mimi ndio yule binti mliombaka miaka 7 iliyopita, na leo nimekuja kuchukua maisha yako kama fidia katika dhambi mliyofanya.
Sijatarajia kama nitapata ugeni siku ya leo. Haya, karibuni wageni.
Sisi ni wajumbe, tumetumwa kuja kuchukua mkoba.
Wajumbe.
Mbia utoe mkoba ili uokoe maisha yako, lakini ukawa mbishi. Ameshakufa. Nenda ndani kachukue mkoba tuondoke.
Kazi nzuri mmefanya. Mmefanya kazi nzuri. Na kuanzia sasa ulimwengu wote utakuwa huru. Wale waliofungwa na majini watakuwa huru, hata wale waliofungwa na uchawi pia watakuwa huru.
Mama. Mama. Mama.
Karibu. Mwanangu anza. Karibu mwanangu. Ulikuwepo wapi mwanangu? Ulikuwepo wapi?
Mama, mama ni story ndefu sana mama. Mama, na maumivu kwanza mama. Tata hata nikapumzike kwanza.
Pole sana mwanangu. Pita ndani mwanangu kaka. Jamani.
Usiogope.
Usiogope. Sisi hapa tulikuja kwa ajili ya kukusaidia. Hata hivyo, tumefanikisha kuchukua mkoba na kupeleka ujinini. Kuanzia sasa wewe upo huru.
Kwa hiyo kumbe nyie ni majini?
Ndiyo. Sisi ni majini. Kama tulivyokuambia, tumekuja hapa kwa lengo la kuchukua mkoba tu na tumeshamaliza. Kwa hiyo tunarudi ujinini na wewe utakuwa salama.
Sasa mbona hamkuniambia mapema kama nyie ni majini?
Tuliona tukikwambia mapema utatuogopa. Huu ndo muda umefika kukwambia.
Kwa hiyo tumeshamaliza kazi yetu ya kukulinda na kuchukua mkoba. Utakuwa salama. Inabidi urudi nyumbani.
Ao, ao, oh. Ninaamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu tumegeuza dunia ni sehemu ya kutisha. Ona unaomwamini